And number two, he put on other garments. Alivaa mavazi ambao sio ile yake. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alipokuwa anaenda, number one, alijigeuza. Number two, alivaa mavazi ambaye sio yake. Kwa hivyo kila mchawi akienda kuroga, kile amevaa nje sio chake. Na ndio maana wengine wako na manyoya, wengine wako na skini ya umbwa, wengine wako na kikonde ya nyoka.
Aha.
Alivaa mavazi ambao sio yake.
Aha.
Na kwa sababu umejua watu na mavazi, yeye akivaa hiyo ya uchawi huwezi ukajua. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alivaa mavazi ambao sio yake. Hiyo ndio inasababisha watu wasijue wachawi. Maana ngozi yao sio ile ngozi ya kawaida, uso wao sio uso wa kawaida. Anakuja kwako ana uso wa nyoka, anakuja kwako ana mdomo kama ya kuku. Na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Yeyote aliyekupeleka kwa mahakama tunamkamata.
Aha. Akamatwe.
Akamatwe asikamatwe? Na maandiko inasema ya kwamba he went with two men.
Akamatwe.
He went with two men. Ni vizuri uelewe ya kwamba hakuna mchawi anafanyanga kazi peke yake. Wanafanyanga wakiwa kikundi. Na ndio maana HBC kwenda kuomba na wale wengine is very very important. Hakuna mchawi anafanya kazi peke yake. Anajua power of two. Amen.
Amen.
Wanajua power of what?
Two.
Maandiko inasema hakuenda peke yake, kulikuwa na wanaume wengine wawili na yeye watatu. So witches, they don't operate alone. Hata ukisikia alilogwa na mtu mwingine ama alilogwa na mchawi fulani, kuna mwingine anahusika. Tumoja aseme amina.
Amina.
They don't conduct sorcery alone. Kwa sababu kuna judgment lazima wapitishe. Na judgment haipitishwi na mtu mmoja, inapitishwa na kikundi cha watu.
Aha. Aha.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Kiingereza inaitwa covens of witches. Coven, coven, C-O-V-E-N, ama covens. Am I talking to somebody?
Yes.
So the Bible says they went two. He went with two other men. Are you understanding what I'm talking about? And number three inasema ya kwamba he went to a wicked woman.
Yes.
Alienda kwa mwanamke ambaye ni mwanguzi. That is very, very important. Wachawi hawafanyi kazi peke yao. Wana jaji ambao anaamuanga kesi. Anaitwa mganga. Mganga na mchawi wanafanya kazi pamoja. Ndio huwa ninahurumia wale watu ambao wanasemanga wanaenda kwa mganga. Uwe unajua ama ujui, unakuanga umeenda pia kwa mchawi.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba alienda kwa mwanamke mwanguzi wa maroho. Alienda kwa mganga. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na number 4, maandiko inasema ya kwamba alienda usiku. Ni vizuri uelewe ya kwamba wachawi hawafanyi kazi mchana. Mchana ni wadada wazuri. Mchana ni wanaume wazuri. Mchana ni wazee wazuri. Wanaharibikanga usiku peke yake. Am I talking to somebody?
Yes.
Two very important terminology you need to grasp. Two. Number one is witchcraft operating hours. Witchcraft operating hours. And number two, number one is witchcraft operating hours. And number two is witchcraft manifesting hours.
Aha.
Tuendelee ama tusimamie hapo leo?
Tuendelee.
Tuendelee. Aya, one of it, witchcraft operating hours ni kutoka saa 6 za usiku mpaka saa 9. Operation zote za wachawi dunia mzima zinafanya kazi kutoka saa 6 usiku mpaka saa 9. Ikifika hapo wamemaliza mikutano, wamemaliza kuroga, wamemaliza kulaani, wamemaliza kila kitu. Hiyo kujipindua wameondoa, wamerudi watu wa kawaida. Na ndio ni very very important watu kuomba usiku.
Wewe haujui wakati unaomba usiku vile unakuanga umeharibu shetani, unakuanga umedisturb mikutano ya waganga.
Amen.
Ah!
Hallelujah.
Na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Na kwamba neema ya kuomba usiku itakukalia.
Amen.
HBC tuweke mikutano kuanzia leo.
Aha.
Tuwe tunaamshana usiku.
Aha.
HBC leader unatuita.
Aha.
Tunaharibu kazi za wachawi. We must interfere with their operations.
Hallelujah. Aha.
We church, we must interfere with their operations.
Hallelujah.
Lazima tuweke kamkutano.
Aha.
Kila HBC tuwe tunaamshana usiku saa 6.
Aha. Hallelujah.
Tunaomba.
Aha.
Kama unaamini sema hiyo itatendeka.
Hiyo itatendeka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.